Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Unaonaje maendeleo
Kutokana na tunavyoenda, mashallah, maendeleo mazuri, hatuna wasiwasi, mambo tele tumeyaona. Tunazo barabara, tunazo maskuli mazuri, mahospitali makubwa makubwa ya mikoa na mawilaya. Kwa hakika mitano tena itamuhusu rais wetu.
Unatoa maoni gani kutoka kwa kumpa rais wetu?
Maoni yangu mimi namwambia akamate uzi ule ule, kama tulivyotoka tuendelee tena vile vile, akizidisha patapendeza zaidi.
Asante sana. Ifikapo Oktoba 29, tiki utaweka kwa nani?
Tiki moja kwa moja kwa rais wetu.
Je, unajua nini gani ambayo wanayofanya mpaka nini kuweka tiki?
Mimi najua ikifika Oktoba tuna tiki kwa Mwinyi.
Sawa, naomba unionyeshe mfano.
Kila aliyekuja hapa aweze kupata picha ya kutiki.
Baba hii hapa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Salama tu.
Bana, pole na majukumu, lakini tunajua hii haishi mpaka ishe tarehe 29 Oktoba 2025, si ndio?
Kabisa.
Haya, bila shaka kwa mwaka 2020 2025 Mheshimiwa Nabil ulipiga kura ya kumchagua kiongozi ambaye unahisi anastahiki.
Ndio.
Je, kura yako iliweza kutuletea mabadiliko gani sisi kama wananchi na vijana ambao unaotuona?
Ndio maana leo Dijong mmetoka mjini kuja katika jimbo la Dimani kwa dakika 8 tu. Mwanzo miundombinu ilikuwa sio sawa, lakini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameboresha miundombinu hasa ya barabara katika visiwa vya Unguja na Pemba. CCM oye.
Oye, asante sana. Na hapo mimi sina cha kukwambia kwa sababu hata sisi wenyewe tumetoka kule tumechelewa, lakini dakika tu tunajiona tumefika. Swala langu jingine, je, upo tayari kuona mabadiliko hayo tena?
Kwa 100%.
Okay. Najua nitakuwa nafanya kazi ya umbea. Je, upo tayari dhamana yako kumpa nani?
Kukipa Chama cha Mapinduzi na viongozi wake ambao waliteuliwa na Chama cha Mapinduzi.
Okay, sawa, asante sana. Sasa mimi hapa nimekufanyia surprise. Najua ulikuwa hujui. Yaani nimekuja na mfano wa karatasi ya kupigia kura. Nataka nione, je, ulikuwa unafanya mazoezi? Kwa sababu miaka 5 ni mingi, kutoka 2020 hadi 2025, miaka 5. Kwa hiyo leo na kukabidhi, huu ni mfano wa karatasi ya kupigia kura, waonyeshe kule waandishi habari waone. Tarehe 29 tutakwenda kukutana nayo hii. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Nabil hapa atafanya mazoezi ya kutiki. Tuone. Tukamatie, alafu kule utaionyesha Mheshimiwa Nabil.
Anaonyesha jinsi atakavyoenda kutiki tarehe 29.
Ndio. Mheshimiwa Nabil ametiki. Na hapa sote tuliokuwepo tunapata somo la kuwa kura utakapopewa ukija ukatiki, hakikisha kiboksi hicho kura yako haivuki, ili kuweza kumpa haki yake yule ambaye uliyemchagua, kwa sababu ikivuka tu tayari kura yako ni batil, italeta ukakasi. Kwa hiyo leo mwalimu wetu wa mechi yetu leo hapa ni Mheshimiwa Nabil, ametupa funzo hili la kupiga kura, na sisi vijana tunakwambia hichi ambacho ulichokifanya wewe ndiyo tutakachokwenda kukifanya sisi ikifika tarehe 29, na hatutokosea. Asalamu alaykum President.
Alaykum salam.
Habari?
Safi kabisa.
Vipi, umejiandaa na tarehe 29 Oktoba uchaguzi mkuu?
Na tiki na tiki na tiki. Okay. Ukizingua mitama alafu sisi waya.
Okay, sawa. Nakumbuka mwaka 2020 2025 tuliweza kuwachagua viongozi wetu. Je, kura yako imeweza kuleta mabadiliko gani katika nchi yetu kutoka 2020 hadi 2025?
Kura yangu imeleta mabadiliko makubwa tu kwa sababu nimechagua na ndio viongozi ambao nimewachagua kwa wakati ule ndio wamepata kushika dola. Na hivyo hivyo nitahakikisha kwamba kura yangu vile vile mwaka huu nakwenda kuchagua na nachajisha vijana wote na Zanzibari wote kwa ujumla uende wakachague Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Je, upo tayari kuweza kuona mabadiliko hayo tena?
Nipo tayari kuona mabadiliko hayo na zaidi ya hayo bismillah.
Je, kama wewe Seif Bosi ambaye ni rais wa vijana, inaonekana vijana wengi wana ushabiki juu yako kutokana na vile ambavyo unavyoishi nao. Je, dhamana yako hiyo tunataka kuona unakwenda kumpa nani katika taifa letu?
Kwa kweli mimi na majifya matano kwa upande wa jimbo langu.
Ndio.
Kwanza Mama Maendeleo Iron Lady, Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio.
Mama yetu tunampenda kupita kiasi. Lakini wa pili Ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni dokta lakini profesa maendeleo ambaye hakuna mfano, anakwenda kumalizia kipande kidogo kilichobakia. Kwa jimbo langu kuna bwana mmoja anaitwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, injinia wa maana, anakwenda kufanya kazi sambamba na mimi mwenyewe, Seif Boss, rais wa vijana, mtu wa watu, mpendwa na rika lote, kipenzi, handsome kama unavyoniona. Vile vile wa mwisho na madiwani wangu wawili ambao na Ismail Malik na kocha Ngasa.
Okay, sawa, asante sana. Takriban miaka 5 kutoka 2020 hadi 2025. Baada ya kupiga kura inawezekana ukawa hujafanya mazoezi hayo tena. Sasa mimi nimekuja na surprise. Upo tayari kwa surprise?
Niko tayari kwa surprise.
Nimekuja na mfano wa karatasi ya kupigia kura. Nataka nikukabidhi na nione vile ambavyo utakavyokwenda kutiki. Hao naona ni wagombea, waonyeshe waone. Hawa ni wagombea wa urais, kiti cha urais Zanzibar. Kwa hiyo naomba Seif Boss, icon ya nchi, icon ya vijana, nataka nikuone ukitiki ili na sisi vijana iwe ni wigo kutoka kwako wewe. Kwa hiyo leo mbele ya kadamnasi ya watu nataka nikuone unavyotiki.
Ikiwezekana kwa upande wangu, ningetamani nikaziba huku kote kwamba nsiwaone hata siwaangalie yani, na hivyo ndio ilivyo.
Ndio. Ndio.
Na tiki yangu itakuja kwa Dr. Hussein ambayo yupo mwanzo hapa.
Ndio.
Na hapa tuna nembo ya Chama cha Mapinduzi, lakini chini imeandikwa CCM.
Ndio.
Uncle anastahili tiki yangu na nitamwekea tiki yangu. Tumemaliza.
Naomba uikamate kura yako kule uionyeshe na utambe nayo president, utambe nayo kura yako, wananchi waone.
Tumetiki.
Asante sana president, na hapa leo umetupa funzo kwa sababu watu wengine hawaelewi, wanajua kura inaweza ukapiga. Kwa hiyo ikija ikavuka kwamba wananchi wajue kura hiyo ni sio. Kwa hiyo tunakushukuru sana na vijana tuko pamoja na wewe, tunakupenda sana kama unavyotupenda sisi. Nikutakie kila laheri. Asante sana na mechi njema. Najua unataka ushinde vijana wako wa bosi.
Wanashinda. Bosi hana shida, anashinda.
Lakini usia watakaoshinda wewe ni wako.
Wanaoshinda ni wangu. De Jong ni wangu na vijana wa bosi ni wangu. Huyu ni kijana wangu pia. Kwa hiyo wanaoshinda ni sawa tu.
Asante sana kaka, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari?
Safi kaka.
Unaonekana sana uko unacheza na vijana na vijana wengi wana mapenzi na wewe. Hivi ni vitu gani ambavyo vinavyopelekea hayo?
Mimi nahisi kwamba binadamu jambo zuri kushirikiana na wenzako kwa rika tofauti tu ndio jambo la kheri. Mambo mengine ni ya Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Tunaelekea tarehe 29. Tunategemea kwenda kukabili uchaguzi mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Je, upo tayari kuweza kwenda kukabili uchaguzi huo?
Tumeshakabiliana nao tangu mwanzo. Sasa hivi tunaenda kutimiza tu. Tunasubiri ifike tarehe 29 tukaeneshe ile nguvu na juhudi tulizozifanya nyuma, kama vile wanavyokuona wewe kupita mitandaoni, ndio kukabiliana nao. Siku ya uchaguzi ni kwenda kutimiza adhima. Sasa ndo tunakabiliana nao na tulianza kukabiliana nayo.
Okay, asante sana. Kutoka 2020 hadi 2025, takriban miaka 5 imepita. Tulipiga kura 2020. Je, niambie Mheshimiwa Laki, kura yako imetuletea mabadiliko gani sisi vijana lakini na wananchi kwa ujumla?
Kura yangu imeleta mabadiliko makubwa. Kwanza imeunganisha watu. Kwa pili imeendelea kudumisha umoja na kukua chachu ya ushawishi na maendeleo ya kitaifa, kijamii, hususan nguvu kazi vijana. Kwa hiyo mimi nimekuwa mmoja ya kuwatia imani na moyo vijana ili tupambane, tukizingatia vijana ndio nguvu kazi, vijana ndio walinzi wa taifa hili, vijana ndio tegemezi, vijana ndio dira kwa wakati husika. Manake usimwambie kijana ndio kiongozi wa baadaye, no, kijana ndio kiongozi wa sasa, mtoto ndio kiongozi wa baadaye.
Asante sana. Je, upo tayari kuweza kuona mabadiliko hayo tena kaka?
Yeah, nipo, na ndio maana kwamba niliona 2020 nimekuwa diwani, nikapambana kwa nafasi ya udiwani, lakini kwa sababu bado nina mori na juhudi, nimeenda kwenye ubunge sasa ili nikapambane sasa kupitia nafasi yangu ya ubunge kuendelea kuunganisha vijana, kulisaidia taifa, kuwasaidia viongozi wangu na kuhakikisha kwamba Nchi yetu inaendelea na tunu yake ya amani.
Asante sana. Sasa hapa leo nimefanya surprise kwako. Nimekuja na mfano wa karatasi ya kupigia kura. Nataka ufanye mazoezi. Je, hujasahau Mheshimiwa Laki? Na tuone chaguo lako likoje? Sisi vijana tunakuangalia wewe, na wewe ndiyo kioo. Kwa hiyo naomba upige kura yako watu waone. Ikamate kura.
Sahau, ili mradi sitoke nje tu.
Naomba tuambie vijana, tuko wengi hapa, una neno gani kuelekea uchaguzi mkuu? Watu wengine wanashajihisha uvunjifu wa amani wa taifa letu. Nini unawaambia vijana ambao maelfu ya vijana waliokusanyika hapa katika viwanja hivi vya Dimani?
Mwenye macho ambui tizama.
Ndio.
Wajiulize wamefikaje hapa, wametoka mpaka makwao kwa sababu ya nini? Ya amani.
Ndio.
Lakini watizame uhuru wao umeingiliwa? Haujaingiliwa. Kwa hiyo lazima umpe kura kiongozi anayejali maslahi mapana, ikiwa la kwanza kalitizama amani yetu, la pili katupa uhuru wetu, la tatu anapambana kutengeza miundombinu kuhakikisha kwamba vijana na vizazi vyetu vinaishi kwa salama na amani, vikiwa vina afya, vikiwa vina nguvu, vikiwa vina imani na taifa lao. Kwa hiyo hakuna wengine wa kuchaguliwa zaidi ya viongozi hao, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi. Na ili wape nguvu hawa, lazima wakasaidie kuwachagua na wasaidizi wao. Wabunge wote wanatokana na vyama vyao, wawakilishi wote wanatokana na vyama vyao, madiwani wote wanatokana na vyama vyao, manake chama chao ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo dira na nuru ya taifa hili ni Chama cha Mapinduzi. Vijana, msifanye mzaha, kachagueni Chama cha Mapinduzi ili tuendelee na amani yetu na uhuru wetu na vile tunavyotaka kufanya kwa mujibu wa sheria na miongozo ya taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Laki, tunakushukuru sana. Asante. Haya yalikuwa ni baadhi ya maoni ya viongozi ambao waliofika hapa, lakini pia na baadhi ya wananchi kuweza kutoa maoni yao kuelekea tarehe 29 Oktoba uchaguzi mkuu. Mimi Dijong Al-Kasus Mamba, the icon of state of Zanzibar. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kutoka tutoke, jimbo kwa jimbo, mtaa chocho kwa chocho. Na maoni ya vijana wengi wanasema ikifika tarehe 29 jambo ni moja tu. Hapa ni Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Shukrani za dhati ziende kwa dada yetu kipenzi chetu Wanu Hafidh Ameir, mgombea ubunge jimbo la Makunduchi, ambaye leo aliyetukusanisha vijana hapa, vijana wa Bosi na vijana wa Dijong Al-Kasusi Mamba. Lakini pia bila kusahau mwakilishi mtarajiwa wa jimbo la Kikwajuni Saif Bosi, ambaye mguu kwa mguu yupo na vijana hapa, ni icon naye ya vijana, kipenzi cha vijana. Leo tumesema vijana haiishi mpaka iishe. Manyumbu wamesusa. Oktoba vijana tunatiki, wakizingua tunasema mitama, alafu sisi waya. Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, mitano tena. Dijong Al-Kasusi Mamba.